Niaje watunguyas, mabibi na mabwana, mabwana na mabibi, ladies and gentlemen, mazee ni boy wenu Young Vito, Juma DePinbwoy ndio jina la kwangu man. Ingia YouTube, subscribe na utulie. Tulie, usiwe na wasiwasi mazee. Eh? Safari ndio imeanza na tunaenda mbali mazee. So naambiaga watu wangu mazee, game hata ikiwa ni ndogo, jezi bado ni kubwa man. So unatulia. Eh? Game ndogo lakini jezi kubwa, so siworry, usiwe na worry mazee. Leo nakurusha mpaka Bongo tena man. Tunavamia Kondemusic, Konde Gang. Nakuja na jamaa kwa jina la Ibraah akiwa anamshirikisha the Konde President mwenyewe. Si unamjua ni nani? Tembo Jeshi. Anaitwa Harmonize mazee. Majuzi ameleta vita kule Bongo vibaya sana, but achana na hiyo. Track inajiita Addiction. Addiction na inazungumzia story na pombe man. Hii story ya pombe yani ishatoka Kenya imevuka mpaka Bongo mazee. Juu Kenya ndo unasikia mara unasikia watoto pombe na watoto, watoto na pombe. Mara pombe na kizungu mingi, tracks kama hizo ndo zina drop huku Kenya, lakini sasa hivi tunakuja kupata Addiction na inazungumzia pombe. Tusikie hawa wasee wanasema nini kuhusu pombe mazee. Ibraah akiwa anamshirikisha Harmonize mazee. Addiction. Moto hii. Mo Buda, kwa unacheki channel saa hii, subscribe man. Subscribe. Eh. And then wanangu wananiambiaga mbona unatumia the word Buda Buda sana? Ni mazoea mazee, so msichukulie vibaya man. Sawa, kama kuna madem, magaldem, maempress, maqueen, warembo wenye wananicheki mazee. I'm sorry for that. Ni mazoea the word Buda, so msiworry. Tuingie kwa track mazee. Addiction. Ibraah na Harmonize. Mambo na pombe man. And then ujue ni tuko msimu gani man. Christmas inakaribia karibia mazee. Watu wanapare kuruka ile mbaya sana. Sikiza track.
Mm, yeah, yeah, yeah. Mm, yeah, yeah.
Hiyo beat ni ya kusakata mazee. Ukiwa na machupa na uka Sikiza.
Mm, yeah, yeah. Pombe, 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 pombe.
Yeah, she.
Kwanza pombe ni dawa, ukiwa na msongo wa mawazo inakuweka sawa. Wewe
Eti kwanza pombe ni dawa. Ukinywa na uko na mawazo nini nini inakuweka sawa. True story, mimi sijui mazee. Eh? Kwa wale walevi, okay, nisiwaite walevi, wale wasee wa kutumia mapombe mazee. Mnaonaje mazee? Eh? Anasema pombe dawa. Ukinywa ile time uko na mawazo inakuweka uwe sawa mazee. Eh? Oya, kani true, hebu tuambie hapo chini mazee. Sikiza.
Pombe sio kahawa, kama uziwezi usizidishe utapagawa. Wewe
Pombe sio kahawa. Kama uwezani nayo buda, kula kunywa ile kiasi yako, usizidishe man. So unajua tena watu wanywaji wa pombe mazee. And then kuna pombe tofauti mazee. Kuna pombe mara mbili man. Kuna zile pombe za bei na kuna hizi pombe za pesa ndogo mazee. Eh? Na hawa wasee wenye wanakunywa pombe za bei rahisi mazee, ndio wakizikunywa ndio wana mdomo. Eh? Sio kahawa pombe, sikiza mambo.
Mwenzenu nikinywa pombe zinashuka kwa chini na kichwa kinakuwaga cha moto, na sio za kupima pombe iwe dompo iwe baridi zinanishikaka ndo changamoto.
Anakuambia kichwa pombe inashuka chini mazee. Then kichwa sasa inakuwa moto mazee. Eh? Na sio za kupima tu nini, anachanganya mazee. Oh, nimekwambia kuna type mbili ya pombe mazee. Eh? Kuna pombe ya watu wenye wana pesa mazee. Ile pombe yenye unakaa chini unawekewa hapo unakunywa mdogo mdogo inakushika pole pole man. Na hii pombe ya hao wasee wengine, ma young boy, wasee wangu wa mtaani man. Jamaa anapiga glasi moja tu asharukwa akili tayari ameanza kuchafua watu. Mambo gani? Na mdomo ndio huo. Sikiza man.
Na enjoy Japo nikinywa na kunja sura ni moja ya utamu wa pombe. Sitoboi sasa usiombe nikamate chura nazima takisi kikombe.
Jamaa anakuambia akikunywa pombe mpaka akunje sura yake. Hizo ni pombe gani? I hope sio mnazi hiyo mazi ama chang'aa man. Hizo ndio unaambia. Jamaa anakuambia huo ndio utamu wa pombe. Unapoikula hivyo, unaikunywa na kunja sura, yani ni kali. Ndio utamu wake huo sasa. Sikiza mzee. Konde Boy ndiye anakuja, Harmonize mwenyewe. Huyu jamani kama amemalizana na verse yake mzee. Ibraah saa.
Nikizinywa na shushia na dumu. Basi hiyo glasi naiona kama dumu. Nikizima na jeni humu humu. Na usishangae ni kila muhudumu.
Mambo gani Harmonize man? Eh? Anasema akikunywa anashusha na wakati inatiririka anapiga puff. Ah, ndio inatiririka basi. Anasema ni kizima, niacheni humu humu man. Hapo mahali anakunywa pombe iwe ni pub iwe ni wapi, akilewa mwacheni hapo hapo mazee. Na msishangae msee mkiona kitafuna mpaka mhudumu man. Mbaya. Pombe mbaya. Sasa tunaona msee anataka kupita na mhudumu pia ma. Waiter juu ya pombe zimemshika ile mbaya basi. Mambo gani pombe? Sikiza.
Sipendangi kuwa soba, mixa na madeni ya vikoba. Bora ninywe hata viroba, usieni nitatubu toba. Kulewa ni kule kule, japo chupa na rada za pombe tofauti. Tofa.
Kulewa ni kule kule, ila chupa na ladha za pombe tofauti. Sikiza Harmonize mazee. Kulewa kule kule, chupa na ladha ya pombe tofauti. Chupa na raha ya pombe pia ni tofauti mazee. Unatumia brand gani man? Sio kunywa tu. Majamu wangu hata wajali mazee, bora wamepata pombe. Sasa wakipata za bure ndio za kuchafua man. Ukipata msee mwenye anapenda pombe za bure, buda fukuze hapo man, atachafua. Piga toto moja na kili isharuka man. And then hao mademu wetu mazee wakolema siku hizi wanakuambia wakiwa tips ndio wanaweza fanya kila kitu yenye unataka mazee. Anakuambia, "Hey, mimi ukinipatia pombe hapo umenimaliza yani." Mambo gani watoto wa kike? Sikiza.
Na munao kunywa Hennessy, sisi wa savana, msitupandishie sauti. Saofa. Jaba. Mimi napendaga kulewa lewa.
Anasema anapendaga kulewa, lakini nyinyi mnaokunywa Hennessy mazee, msipandishie hawa jamaa wangu wa Savana mazee sauti mazee. Kuwe na heshima. First of all, wase wa kunywa pombe ndio huwa wako na heshima ingine mbaya sana juu hawa ni wase wenye hata glass moja wanaweza share mtu 10 man. Than hao watu wangu wa kahawa ama watu wangu wa chai. Kikombe moja jamaa anataka peke yake. Anaweza kunywa hata birika yote mazi. Na ashare, hataki kushare na mtu mazi. Lakini pombe watu wangu huwa wanaelewana man. Ndio kivo. Lakini ukiwa unakunywa ile pombe ghali, usichekelee hawa wase wangu wa mnazi, hawa wase wangu wa chang'aa, hawa wase wangu wa konyagi mazi. Waache tu, hiyo ndio starehe yao man. Sikiza.
Bebe nikuwe na mtoto toto, maana nikishalewa lewa kinachofuata peleka moto.
Umesikiza hiyo? Anapenda kulewa sana sana akiwa na mtoto mtoto. Juu ikishamshika vizuri mzee, kinachofuata ni kupeleka watu moto moto. Mambo gani pombe? Sikiza. Sikiza hiyo beat man.
Pombe, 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 pombe,
Pombe. Pombe.
pombe, pombe.
Jeshi. Track
Addiction mazee. Na wanazungumzia mambo na pombe. Nasema wanapenda pombe. Wakishalewa buda, wanafanya vitu zote zenye wanataka wafanye. We, kitu moja na kuomba mazee. Saa hii festive season inakaribia mazee. Christmas ndio hiyo inakaa. Kwa napenda vitu za bure, sana sana pombe buda. Usichafulie watu mahali wanakaa mazee. Kelele punguza man. Na kushare ni muhimu mazee. Kula na wenzako, kunywa na wenzako, ndio raha mazee. Sawa, hiyo ndio peace, hiyo ndio love yenye tunataka mazee. Sawa, Juma DePinbwoy. I hope umesubscribe man. Juu vitu kaa hizi ndio tunafanya, ndio tuna react to hapa mazee. Tracks kali kali mazee. Tumeona tumeingia Kondemusic. Kesho tuko mahali kwingine mazee. So keep it locked man. Keep it what? Keep it locked. Juma DePinbwoy. Ndio hapo mazee. Wananiita Young Vito, the voice of young people, ile mouthpiece ya mahustlers. Boom!